Hakika hii leo ni siku nyingine tena mwanamichezo, tunakutana baada ya hapo jana timu ya wananchi Yanga Sports Club kwenye mkutano wao kumtambulisha rasmi kocha wao mkuu ambaye atakuja kukinoa kikosi chao kwenye msimu unaofuata, na hili linakuja baada ya kuondoka kwa kocha wao ambaye aliyekuwepo hapo awali. Hapa namzungumzia Nasreddine Nabi. Sasa tayari Yanga wamekwisha kumtambulisha kocha wao mpya anayefahamika kwa majina ya Miguel Gamondi ambaye sasa rasmi yeye ndiye anayechukua mikoba ya Nabi pale kwenye kikosi cha Yanga. Sasa huyu kocha ambaye tayari wananchi wamekwisha kumtambulisha ni moja makocha ambaye wenye CV kubwa zaidi. Kama tu ufahamu, basi nitakwenda kukufahamisha kuhusiana na uzoefu ambaye alikuwa nayo kocha huyu Gamondi ambaye yeye anakuja kukinoa kikosi cha Yanga. Gamondi Angel Miguel ambaye anakuja kukinoa kikosi cha Yanga ni raia kwanza wa Argentina ambaye tayari amekwisha kutambulishwa hapo jana na ofisa habari wa klabu hiyo ya Ally Kamwe kwenye mkutano, kama ulipata kufuatilia vyema, akisema kwamba tunajua baada ya kuondoka kwa kocha Nabi mlikuwa mkijiuliza sasa nani anakuja kuinoa Yanga, na alisema kwamba waliomleta Nabi ndiye ambaye watamleta kocha mzuri zaidi, na basi huyo kocha mzuri ambaye alikuwa akizungumzia Ally Kamwe ndio hapo jana wamemtambulisha. Sasa uzuri wake uko wapi? Ngoja nikupe takwimu ama nikupe rekodi za kocha huyo ambaye anakuja kukinoa kikosi cha Yanga hivi karibuni, ambaye tayari amekwisha kutambulishwa kwenye viunga pale vya Jangwani na wananchi wenyewe wamekwisha kumfahamu, huku kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanahitaji kumfahamu na kumfuatilia zaidi. Sasa kwako wewe ambaye unatufuatilia na kupa faida. Kwanza huyu kocha Miguel Gamondi ambaye amechukua mikoba ya Yanga pale, amechukua mikoba ya Nabi pale Yanga, ni raia wa Argentina ambaye ni moja ya makocha ambao wenye uzoefu na soka la Afrika. Tunatambua Yanga iko Afrika. Kwa ni moja ya makocha ambao wenye uzoefu wa soka la Afrika zaidi ya miaka 20 kama tu ufahamu, na amewahi kufundisha vilabu mbalimbali hapa barani Afrika ikiwemo USM Alger ya Algeria, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini pamoja na Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Lakini kwenye hizo timu ambazo amefundisha ana rekodi yake tu nzuri. Kwanza ni kocha wa zamani wa Wydad Casablanca kama nilivyokuambia, lakini pia amefundisha Esperance de Tunisia na Mamelodi Sundowns. Sasa moja ya mafanikio ambayo alikuwa ameyapata mwaka 2020 2021 kwenye msimu huu, alikuwa amefanikiwa kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya hapo alikuwa amefika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika 2019 2020. Sasa pale mwaka 2005 ukiwa unaendelea 2006, huyu kocha yeye alikuwa amefanikiwa kupata rekodi ambayo aliiweka ni kuchukua ubingwa wa PSL. Baada ya hapo 2002 2003 alichukua Super Cup. Ndio swali sasa linakuja, je, kocha ambaye ametua anatosha? Lakini ni moja ya rekodi zake ambazo nimepata kutajia hapo awali, akiwa amepita timu nyingi, lakini pia moja ya timu ambayo alifundisha ni Platinum Stars, fundisha pia Ittihad Kalba. Ni baadhi tu ya timu ambayo amewahi kupita mlisi wa mikoba ya Nabi. Na hapa utatuambia tu hapo chini, je, Yanga wamepata kifaa haswa ama kwa upande wako unaonaje? Lakini hizo ndizo rekodi za kocha mpya wa Yanga.